Kwanza mimi nashukuru kuja kwenye tamasha hili la nishati safi na ambayo wanajaribu kumsapoti Daktari Samia Suluhu Hassan. Huu ni mwanzo mzuri wa vijana kuona 2026 tunaenda na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kumsapoti kwa njia moja ama nyingine, na kuona kwamba kuwashawishi vijana kutumia hizi nishati safi kwa sababu ya kutokushawishika kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo haviendani na mazingira ya utamaduni wetu kama wa Tanzania. Kwa hiyo ni kuwashukuru vijana, na sisi kama wadau wa michezo tumefika hapa kuona burudani ya vijana na kuwasapoti kwa njia moja ama nyingine.
Burudani umeionaje?
Burudani ni nzuri, kwa maana nilishuhudia game ya Yanga vijana na wale vijana wa Kigamboni wameonyesha burudani nzuri, kana kwamba inaonyesha kwamba kuna vipaji ambavyo vimejificha na tunapokuja huku tunakuwa tunaviona vipaji ambavyo vinatakiwa kuonekana na wadau mbalimbali, kuona kuwasapoti na kuonyesha ule ujuzi wao ambao wako nao.
Unaamini bonanza hili litaacha alama kwa vijana wa Kinondoni hasa kwenye soka, amini vijana wa Kigamboni kwenye soka?
Hiyo Kigamboni. Exactly. Ni mwanzo, huu ni mwanzo, na kwamba wanaona kwamba bonanza hili linaweza likaleta chachu kwa ajili ya kufanya mengine, kwa maana kama kuna timu ambazo zinajipanga kuja kuona kwamba kuonyesha vipaji, watashawishika kuona kwamba kumbe kuna sababu kubwa sana ya kuonyesha vipaji vyetu, kwa sababu kuna wadau ambao wanatamani kwenda kutuona. Yeah.
Ni fursa pia kwa vijana kupata ajira kupitia vipaji vyao.
Ni sahihi, ni fursa, kwa sababu sisi wadau tunatakiwa kuangalia vijana kutokana na mtu kukionyesha kile kipaji chake. Kwa hiyo mdau unapokuja sehemu kama hii, unaona kijana yule anafaa, basi unampeleka mbele, unampeleka Azam. Nafikiri umeona hata Taifa Star kesho tunaenda kuangalia baada ya kuona underground ambazo zimetokea za kina Fei Toto, leo wanaenda kutuokoa. Goli la kwake yeye la kurejesha limetupeleka hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ni kuonyesha vipaji ambavyo vimejificha na sisi kuvifufua.
Rais Mwinyi ametambua mchango wako katika michezo.
Ndio.
Tutarajia kuona vitu vikubwa zaidi katika mwaka huu 2026.
Ni sahihi. Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru kupitia muda huu ni kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuona kwamba mimi Mohamed Haji na kwamba nina mchango ambao nimeuonyesha wa Samia ni Mwinyi Cup, kuna Twende Pamoja na Mama ambayo ilikuwa inasimamia. Kwa hiyo tutafanya mazuri mengine mengi, si hapa Tanzania bara, hata Tanzania visiwani, kwa sababu lengo ni kwa ajili ya kuonyesha ule ujuzi sisi ambao tuko nao kwa ajili ya kusapoti vijana na michezo. Kwa hiyo tutaiendeleza hiyo michezo ambayo tunaiona kwamba ni chachu ya kuhamasisha amani.
Asante.
Asante sana. Asante.
Bonanza kwa upande wetu leo limeenda vizuri. Sisi kama waandaaji tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kukamilisha bonanza hili mpaka muda huu. Tunawashukuru wadau wote ambao wamekusanyika hapa kutupa support mimi na ndugu yangu hapa. Huyu ndugu yangu hapa yeye anahusika na masuala ya kuuza viwanja, mashamba. Kwa hiyo tumekusanyika na vijana wenzetu hawa ili kufanya kurahisisha bonanza hili kwa support, maana kama sasa hivi hapa kuna hizi timu ni za under 20. Tumejaribu kuviita vilabu mbalimbali vya kata ya Kigamboni ili tuweze kukusanya vijana wenzetu kuwaweka pamoja ili tuweze kuwasaidia kwa chochote ambacho sisi tunakipata, ili tuweze kuwasupport na wao wazidi kufika mbali zaidi.
Kwa hiyo mnaamini mmefanikiwa?
Kwa upande, kwa sababu ni mara ya kwanza tunaanza, kwa upande wetu tunaona kidogo tumefanikiwa, ila tuna imani tena mwakani tunaweza tukafanya kikubwa zaidi ya hichi ambacho tumefanya sasa hizi.
Bwana, shukrani.
Haya, tunashukuru sana.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mchezo wa leo wa Bonanza. Sisi kama taasisi ya United Sports Promotion tunawashukuru sana wadau wote ambao wametushika mkono, lakini kubwa zaidi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu mama yeye ndo ametuonesha njia ya kusapoti michezo. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono juhudi za serikali, lakini pia tunatoa wito kwa wadau wengine, muendelee kutusaidia, muendelee kutushika mkono kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Tumeona vipaji vingi sana vya mpira hapa leo toka asubuhi, tumeona michezo mingi sana inachezwa. Tutoe shukrani sana kwa waandishi wa habari pia kuweza kujitokeza. Nyinyi waandishi wa habari tumeshuhudia kwamba nyinyi ni watu muhimu, bila nyinyi watu hawawezi kujua kinachoendelea. Kwa hiyo tunawapongeza sana, tunawashukuru sana na tunawashukuru wadau wote akiwepo Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kigamboni, mstahiki meya na wadau wengine ambao wameendelea kutusapoti ikiwepo serikali.